Pale katika kitabu cha Zaburi 35 pale verse 1, Biblia inasema utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Mtazamaji wangu, ningeomba ya kwamba Mungu akaweze kuteta na wanaoteta na wewe na apigane na wale wote ambao wanapigana na wewe. Tafadhali na kusii, usijilipizie, usijiulizie, usijipiganie. Wewe endelea kufanya ile mambo ambayo unafanya. Ikiwa ni mambo ya haki, endelea. Ambia Mungu ya kwamba nipiganie. Ambia Mungu ya kwamba teta nao wanaoteta nami, ya kwamba hakuna siku ya kwamba wewe ujiulizie, maana ukijiulizia utashindwa, ukijipigania utashindwa, ya kwamba ukijitetea utashindwa. Mtazamaji wangu, na kusii kwa upendo, upendo wa Kristo, upendo ya kwamba agape love. Please usiwahi jitetea, usiwahi jipigania, wacha Mungu akaweze kukupigania. Na vita vya Mungu, Mungu anapokupigania ya kwamba kwa kweli utashinda, lakini unapojipigania wewe mwenyewe utashindwa. Kwa hivyo nakusii wale wote ambao wanakutakia mabaya, wale wote ambao wanakutakia kifo, wengine wanakutakia ajali, wengine wanakutakia mabaya, wewe just pray for them well, waombee vizuri, maana maandiko pia inasema tuwaombee mema, tuwaombee mazuri. Kwa hivyo usijipiganie wewe wakati ambapo mambo imeinuka katika maisha yako. Kumbuka kitabu cha Zaburi 35 ambapo inasema ya kwamba Mungu teta nao wanaoteta nami, pigana nao na wanaopigana nami. Usijipiganie na Mungu anakupenda.